Basi moja kwa moja nimkaribishe ndugu yangu Maurice hapa studioni. Karibu sana Maurice. Mungu akubariki kwa kuja.
Asante sana. Amen.
Mungu akubariki maana umekubali mwaliko huu, nimekualika, umekubali, umefika. Ni wakati mzuri na fursa njema na kukaribisha sana. Naomba usalimie mtazamaji alafu turudi kwako.
Amen. Mtazamaji, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Maurice Sombo, nimeokoka. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na Mungu akubariki sana kwa hiki kipindi.
Amina, amina. Basi Mungu akubariki pia kwa kukubali kuja. Natumai kwamba umemsikia Maurice, ndio huyo. Ameimba Bwana ni Jabali Langu. Zipo nyimbo zingine pale, ni audio visuals pale, lakini wimbo huu uko kwa video form. Natumai kwamba utakubariki na pia utaweza kuwa wa kukufaulisha. Kwa maana nyingine namaanisha hivi, unajua mara nyingi unakuwa chini kimaisha, unaweza kuwa uko umeshushika moyo, alafu upitie mahali kama hapo usikie Bwana ni Jabali Langu. Natumai ya kwamba utafarijika, natumai ya kwamba utainuliwa moyo. Karibu Maurice. Sasa karibu, nitaka kujua Maurice ni nani?
Asante.
Mtazamaji pale anashangaa huyu ndugu yangu tuliyemwalika hapa ni nani? Karibu Maurice ndani ya kipindi kwanza, karibu ndani ya The Sop TV, alafu sana karibu ndani ya Request Hour.
Asante sana. Ndio.
Uliokoka lini ndugu yangu?
Mimi niliokoka nikiwa bado niko mdogo, miaka 18, nikiwa form 2, Likoni Secondary, na nashiriki kanisa The Sanctuary of Praise Headquarters Likoni chini ya mchungaji Apostle Dr. Erastus Taura. Mimi ni mhuduma na pia technician na namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Amen.
Amina. Maurice Sombo mwenyewe unasema uliokoka mwaka gani?
Ndio. Niliokoka 2014. Na namshukuru Mungu kwa hilo. Na maisha ya wokovu ni mazuri na nampenda Mungu.
Amen. Amina.
Na pia hiyo nilioa na niko na mtoto mmoja wa kisichana anaitwa Confidence.
Aha. Wow.
Amen.
Okay. Baba Confidence.
Ndio.
Unasema umeokoka 2014.
Ndio.
Mwezi gani?
Niliokoka mwezi wa 3. Sikumbuki tarehe lakini ni mwezi wa 3.
Aha.
Ndio.
Mtazamaji, kama umekuwa makini katika haya mahojiano, unapoleta mtoto ambaye amelelewa kanisani, huyu ni mmoja wa watoto amelelewa kanisani, najua atatuambia hilo, lakini unapoleta mtoto ambaye amelelewa kanisani, ukimuuliza tarehe rasmi ya wokovu hatupatii. Leo naona kwa kina tutazidi kujua ni kwa nini. Maurice, umelelewa kanisani.
Ndio. Ndio.
Actually tuseme umezaliwa kanisani. Umelelewa kanisani.
Nimezaliwa kanisa.
Sasa iweje umeokoka 2014? Umeokoka ukiwa na, unajua sasa ubaya umetaja mwaka. Sasa tukitoka hapa tutakuwa tunajua how old you are. Anyway, doesn't, haijalishi. Ila sasa umeokoka 2014. Before then, were you not born again? Were you not ministering? Ulikuwa hautumiki, ulikuwa yani hebu tupe taswira kamili tupate kuelewa kwa nini ukaokoka 2014. Na mimi nachukulia, maana mimi niliingia sanctuary miaka ya nyuma kidogo. Kwa neema ya Mungu tunashiriki pamoja naye, tuko huduma pamoja ya uimbaji. Na miaka hiyo nilipoingia mimi nilimkuta Maurice akiwa Sunday school bado, lakini nilimkuta Maurice. Hebu niambie uliokoka 2014? Aha.
Ndio, niliokoka 2014. Ule muda nilikuwa tunahudumu na neema ya wazazi.
Aha.
Lakini sasa nilipokuwa nikaelewa maneno, nikajua kwamba mimi nimekuwa mtu mzima, nafaa sasa nimpokee Yesu kama mimi.
Aha. Okay.
Ndiposa nikaokoka personal.
Amen.
Ndio.
Amen. So kufikia 2014 ukawa umeshajielewa na ukasema sasa hapa ni vyema nikimpa Yesu maisha yangu.
Nishajielewa, nishajitambua. Ndio.
So si kwamba ulikuwa umetenda dhambi ndio ukaokoka. Umelelewa kanisani.
Nimelelewa kanisani. Sasa ukilelewa kanisani, si kwamba eti lazima umkiri Yesu kwamba ni Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Sasa kama hujamkiri, lazima kuna miaka ukifika, mimi kumekuwa mtu mzima, unaondoka kwa ile neema ya wazazi, sasa nakuwa personal, nakuwa independent kwamba Yesu ni wangu.
Amen.
Sasa ulipofika wakati huo nikajua kwamba kumbe Yesu ni wangu na nikiokoka nafaa niokoke nimpokee kivyangu as a personal entity.
Amina. Aha. Amen. Amen.
Amen.
Wow.
Mtazamaji, umesikia hayo? Manake kuna mwingine anakuambia alikuwa kwa kanisani lakini akawa hafuati kanuni ama sheria na masharti. Unajua sheria na masharti hutumika, lakini akawa hafuati pale. Ila Maurice anatuambia kwamba alikuwa kanisani, amelelewa kanisani, amempenda Mungu hapo, lakini akatamani uhusiano binafsi wake yeye na Kristo, na ambalo ni jambo zuri ambalo mtu unaweza fikia kufanya. Hivyo basi nichukue nafasi hii nirudi kwako mzazi. Inakuwa vyema sana unapomjulisha mtoto maana kamili ya Yesu ni nini maishani mwake. Asifate Yesu wa mzazi peke yake, mwisho akapotea. Inapofika wakati wa maamuzi, ni vizuri anapojua hata Yesu naye ni wa kukaribishwa maishani personally. Maana unakuta it is so sad, unakuta kuna mtoto pale amekuwa mpaka amekulia, amekuwa ametoka kwa even adolescence ameingia kwa adulthood na bado hajajua kwamba ni aokoke yeye mwenyewe binafsi. So anakuwa yeye anaenda pale kanisani kama dini, lakini si vyema. Ni vizuri kama mtoto amebalehe, anajielewa, anza kumintroduce kwa Yesu. Napenda kusema wangu mimi nilimintroduce mapema mno, manake niliona ameanza kujifahamu, nikamfahamisha na akapenda kumpokea Yesu, nikamwombea mwenyewe. Kwa hivyo inawezekana mzazi pale nyumbani hujampatia mtoto nafasi hiyo, lakini huenda anatamani na yeye amfate huyu Yesu. Sasa ndugu yangu Maurice, baada ya wokovu, naona umeturukisha ukatukimbiza mbio sana, ukatupeleka kwamba umeoa mpaka unaitwa Baba Confidence.
Ndio. Ndio.
Hongera kwanza kwa hilo.
Asante.
Kwa neema pia nilikuwa harusi yako.
Kabisa.
Sasa ndugu yangu, watu wanasema kwamba ukiwa kwa Yesu then katika ule utoto ujana bila ya wokovu, I mean ndani ya wokovu kuna mambo mengi unakuwa umepoteza kule nje. Wengine wanasema kwamba umejinyima raha. Je, kwa Yesu kukoje? Maanake sasa kama umekuwa, and I understand that si wote ambao ulikuwa nao, maana kwa neema niko na, mimi nami niko hapa Sanctuary. Kwa neema nafahamu kwamba si wote ulio grow nao ambao wako kanisani. Je, ukicompare their lives na yako, si kwamba tumekuja kucompare as such, lakini unapoangalia maisha yako na uangalia yule mwingine ambaye aliondokea neema ya wokovu, je, unaona kwa Yesu ni faida, kwa Yesu ni hasara? Tueleze tu, pengine kuna kisa ama kitu ambacho unaweza tupatia cha msingi tukashika tukajua kwamba kwa Yesu ni faida si hasara. Karibu sana Maurice.
Ndio, asante. Kwa Yesu kuna faida, na katika ile hali ya kwamba nilikuwa nimeokoka, hali ya ujana, maisha ya kijana ni maamuzi ya mtu. Na Biblia inasema jinsi gani kijana anaweza kuisafisha njia yake ni kulitii na kulifuata neno la Mungu.
Kuisafisha njia.
Sasa ukiwa kijana lazima ulitii. Na usipotii neno la Mungu, ya kwamba wewe you are a disobedient person.
Amen.
Na hali kama hiyo inakuondoa kwenye neema ya Mungu. Na wakati huo sisi sana sana kama vijana ilikuwa tunashikana, tunafanya huduma kwa moyo wote.
Amen.
Yaani akili yako inakuwa busy na kazi ya Mungu. Maana isipokuwa busy na kazi ya Mungu inamaanisha unakuwa busy na kazi nyingine ambayo ni kazi ya shetani. Lakini sisi tulishikana, tulikuwa vijana wengi na tukampenda Mungu, tukawa tunafanya mazoezi, si ya kuimba, si ya kudance, si ya kucheza vyombo, na tumeendelea kushika gurudumu na tunampenda Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa maana nyingine haujakuwa na tamaa ya yale wengine nje wako nayo. Manake kuna vitu ambavyo wengine wamekimbizana navyo na wakavifikilia na wewe bado hukuvifikilia. Hakuna mtu ambaye alikwambia unapoteza, wewe unapoteza Maurice huku. Njoo huku bana. Hakuna wa kukushawishi kweli?
Kushawishiwa kuko, na ni watu wengi wanakwambia kwa Yesu ukifika wewe kuna raha huku nje, uone starehe. Starehe ziko lakini ni za muda. Na namshukuru Mungu kwa sababu tuko na mtume Daktari Erastus Taura ambaye amekuwa ametuchukua, yeye ndo mzazi wetu. So akikuona kwamba unapotea Anakuita kwa panel, anakuambia hivi na hivi na hivi. Naweza kukumbusha tu kisa kimoja tulifanya tukiwa wadogo. Tulienda baharini na kuna ibada ya jioni. Tukaitwa karibu tukule fimbo, lakini tukampenda Bwana. Na saa hii kwanza hiyo kisa ni kwamba ibada kwetu sisi ni lazima. Ibada na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumelelewa vizuri.
Amen.
Amen.
Amen. Amina, natumai kwamba tumemsikia Maurice. Nimempeleka kwa kona kidogo, lakini amekataa kabisa kabisa. Ila uzuri finally ametokezea, anasema ni kweli kwamba unaweza shawishiwa. Maana ukweli ni kwamba unaweza ambia mtoto aende ibada mzazi, na ukafikiria ameenda ibada, kumbe ameshika mengine. Lakini ashukuriwe Mungu kwa neema ambayo inafanya kazi mahali hapa. Mungu aliweza kumsaidia. Kama vile alivyosema hapo awali, tuko na mgeni ndani ya nyumba na wengine tumemsikia, ila kunao ambao wanajiunga nasi sasa. Na itakuwa vyema kwamba wajue kwamba kuna mtu anaitwa Maurice hapa ndani ya studio, uweze kidogo tu tuendelee na mahojiano haya. Ndio maana sikutaka utoke haraka vile, manake kuna ndugu yangu pale nilimwambia, mimi nimesema kwamba nitakuwa na mgeni leo. Na mgeni amewasili, lakini huenda kuna mtu amejiunga nasi sasa, aone mgeni mwenyewe. Kuna wimbo hapo unasema Jabali Langu, na nimeona kuna nyimbo kadhaa kama vile mwanzoni nilivyosema. Naona zingine hazina video, zingine ni audio na kusikia mahali ukiimba. Hebu niambie, mbona Jabali kwanza alafu hizi zingine zinasubiri nini? Mbona hatuzioni kwenye mtandao kama video? Karibu sana, tupatie tu taswira fupi ya safari yako ya muziki.
Asante. Safari ya muziki nimekuwa nikiimba tangu nikiwa mdogo, lakini nyimbo ya Jabali ndio nyimbo ya kwanza kuimba. Nilitunga 2023 na kwa uwezo wa Mungu nikaifanya video, na kuna zingine mbili zinaendelea, nilifanya audio, lakini sasa huwa kuna shida tu, shida ndogo ndogo kama mwanamuziki, fedha, support, ndio huwa kuna hiyo challenge, lakini Mungu ni mwema, kila kitu kitafanyika.
Amina.
Na pia tutaendelea kutoa nyimbo zingine ili tuhudumie watu kupitia njia ya muziki.
Amina.
Amina.
Aha, kwa hivyo ndugu yangu pale, natumai umesikia kwamba changamoto ulionayo pia mwingine ako nayo, si ndio? Nasikia kwamba anasema, manake nimeangalia pale nikakuta Jabali na si ya leo, ya mwaka juzi kama sijakosea, ama huo mwingine. Aha, kwa maana nyingine inawezekana pia pale upo na umekuwa unang'ang'ana, unajaribu jaribu na wewe, lakini wewe umekuwa ukicomplain tatizo ni pesa, lakini mpaka leo cha ajabu wewe hujafanya kitu, mwingine amefanya. Naomba uweke mikakati rasmi, na inawezekana kwamba na wewe pia ukaweza ukafanya video. Inawezekana. Wapo maproducer wazuri, kuna viwango tofauti tofauti, na unaweza kimbilia ule uwezo ulio nao, lakini angalia ubora pia, ili kwamba video hiyo itakapotoka iwe video nzuri kama hii Jabali nimeiwatch sasa, na mtazamaji pia natumai kwamba umeiangalia, ni nzuri tu na inapendeza, na tunakuombea neema, Mungu akujalie uweze kutoa nyimbo zingine nyingi. Ila tumefurahia kuwa na wewe hapa. Umesema kwamba umeoa.
Ndio.
Kwa hivyo kwa maana nyingine kijana anaweza simama ndani ya wokovu mpaka akaoa, ama ulitoroka tena alafu ukarudi, ndio ukarudi upande huu mwingine?
Hapana. Nilimsubiria Mungu na nikaoa kwa harusi hapa hapa Likoni, na namshukuru Mungu kwa hiyo.
Amen. Kwa maana nyingine inawezekana kijana kudumu ndani ya wokovu.
Inawezekana sana.
Amen.
Tena ndo vizuri, kijana anaweza kudumu kwa wokovu na akangojea kuolewa ama kuoa.
Amina. Natumai tumemsikia ndugu yetu Maurice pale. Inawezekana mtu kudumu ndani ya Kristo akasubiri majira yake. Na huwa napenda kusema kwamba majira ya Mungu huwa hayana majuto unapomsubiri Bwana. Alimsubiri Bwana na ametuambia anaitwa Baba Confidence. Leo ni Mother's Day. Na mke wako kwa neema sasa ni mother to somebody.
Kabisa.
Najua huenda ametegea leo, amesema anataka kukutazama, anataka kutazama mume wake. Hebu muishie happy Mother's Day pale.
My dear wife Evelyn, ama Mama Confidence, nakupenda na Mungu akubariki. Happy Mother's Day. Ni hayo tu na Mungu akubariki.
Amina. Natumai kwamba tumemsikia ndugu yetu Maurice, ndiye mwimbaji wetu wa siku. Atabaki hapa studioni kidogo, ila natumai ya kwamba umebarikiwa na ndiye mwimbaji wetu wa leo. Juma lijalo pia nitakuwa na mwimbaji mwingine wa siku, maana siku baada ya siku nazidi kuwatafuta hawa waimbaji waje ndani ya studio, tusiwe tunasikia miziki yao tu, lakini pia tuwaone, tupate kuwauliza maswali. Sasa nabaki studioni kwa sababu yako wewe pale nyumbani, ili kama kunalo swali unataka kumuuliza umuulize, nami nitapata kumuuliza pia, ili apate kutupatia taarifa kuhusiana na hilo ambalo utakalokuwa umeliuliza. Nimebarikiwa na nyimbo zake, napenda sana mtindo wa mziki na maneno yake ambayo ameimba. Kwa hivyo umekuwa appreciated hapa na mziki ambao umeimba. Sasa kabla tuendelee hapa, nataka sasa nikuachilie rasmi, ila nataka nitoe shukrani zangu kwa sababu ya kukubali mwaliko na kufika, na mtazamaji pale amepata kukusikia, mtazamaji pale amepata kujua kuna mtu anaitwa Maurice Sombo. Pia amejua kwamba kumbe vijana wanaweza wakaokoka, na si vijana tu, watoto wakalelewa Sunday school hatimaye wakaokoka, wakiwa bado wamedumisha maadili waliofunzwa. Alafu unasema sasa umeoa, karibu sasa uage mtazamaji, na pengine kama kuna ushauri ambao unaweza ukapatia kijana pale nje amehappen kutegea tu channel hii ya Sop TV na amekuta kwamba kuna mtu anaitwa baba fulani lakini alikulia ndani ya Sunday school.
Amen.
Karibu uage mtazamaji.
Amen. Asante. Unaweza nifuata pale YouTube Maurice Sombo. Na ndugu mtazamaji, nataka kutia moyo kwamba as a minister never give up on your call. Na Mungu akubariki sana.